Wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, mahali hapa kuna mtu aliye na shida, tembelee. Mahali hapa kuna mtu aliye na shida, tembelee. Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Oh, Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, Baba Mungu wa mbinguni, oh, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, mahali hapa kuna mtu aliye na shida, tembelee. Mahali hapa kuna mtu aliye na tatizo, watembelee. Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Oh, Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, mahali hapa kuna mtu aliyefungwa, tembelee. Mahali hapa kuna mtu aliyefungwa, tembelee. Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. One more time, Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, inua mikono zako, ambia Bwana kutembelee siku ya leo. Lift up your eyes, lift up your hands, and tell the Lord to visit you today. Let the Spirit of God visit you today. In the mighty name of Jesus. Lord, we need you, oh God. We need your touch. We need your move, oh God. We agree, oh God Almighty, that you have been with us. We agree that your presence is with us, oh God. We agree that, Lord Jehovah, there is something that you are doing in this place. And so, Father, we give you glory. We give you praise because you are going to touch our lives. You are going to change our lives, oh God. You are going to transform our lives in the mighty name of Jesus. We bless your holy name, Jehovah. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Blessed be your holy name, Jehovah. We give you praise, O God. We Pray for the preaching power. Lord, in the next few minutes, we declare, Jehovah, let your kingdom come, let your will be done in our lives, O God, for the glory and honor of your name.
Oh, hallelujah.
In Jesus' majestic name we pray.
Amen.
Come on, somebody, give the Lord praise, give the Lord praise in this house.
Tupigie Bwana makofi, tupigie Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Come on, put those hands together as a revived person. Give the Lord praise with a revelation
Washikanishe mikono, pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele katika jina la Yesu.
in Jesus' mighty name. I'm delighted to be here again.
Nina furaha kuwa mahala hapa tena.
Thank you very much, our Papa in faith,
Asante sana mchungaji baba yetu wa kiroho
for giving us this opportunity to stand before this great congregation.
kwa kutupa nafasi ya kusimama mbele ya mkutano mkuu.
Church, I want us to put our hands together, celebrate our Papa in the house.
Kanisa, tuungane pamoja, tumpigie mchungaji makofi,
Come on, let's celebrate our Papa in the house together with Mama.
tupigie baba na mama makofi katika jina la Yesu.
Now you are doing it in a very wrong way.
Tunaifanya kienyeji sana.
So far, you could have known me.
Ungekuwa unanijua sasa.
You cannot celebrate your father while seated.
Huwezi mshangilia baba yako kama umeketi.
Come on, you can't do that.
Huwezi fanya hivi.
Hallelujah.
Amen.
He is our father.
Ni baba yetu.
Dad, thank you. Then you are seated down.
Unasema asante na umeketi.
Thank you. Papa, asante aki. Asante aki, asante. Asante wane. You can't do that.
Huwezi fanya hivi.
Like seriously, you can't do that.
Huwezi fanya hivi.
With this atmosphere, you can't do that. Like,
Katika hali hii
let's put our hands together and celebrate our Father in faith. In the name of Jesus, together with our mother, in the mighty name of the Lord.
tumpigie baba yetu na mama yetu makofi katika jina la Yesu.
Come on, celebrate the Lord.
Shangilie Bwana
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
And all the generals in the house of God, Pastor John, Pastor Frank, come on, let's celebrate them again in the mighty name of Jesus.
Na wachungaji Pastor John, Pastor Frank, tuwashangilie mara tena kwa jina la Yesu.
How about the wisdom that this man is carrying?
Aha.
This man is carrying a lot of wisdom. Hallelujah.
Amen.
Mheshimiwa, we celebrate God for you. Thank you very much.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is how you celebrate. You celebrate my chairman. Let's celebrate our chairman once more in Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen.
And behind there, I also want us to celebrate my beautiful wife. Hallelujah.
Tumshangilie mke wangu pale. Amen.
Yeah, after this preaching, nikienda nyumbani nitahitaji maji moto, nitahitaji kuangaliwa vizuri.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nitahitaji kufanyiwa mambo mazuri mazuri. Nisipofanya hivyo itakuwa balaa, si kweli? Basi tuweke mikono pamoja tumshukuru tena kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Kwa jina kuu la Yesu.
Psalms chapter number 121.
Zaburi 121.
For the next few minutes, we began our revival meetings on was it on Wednesday or Thursday?
Tulianza mikutano yetu ya revival.
We began our revival meetings on Wednesday,
Tulianza mikutano yetu ya revival siku ya Jumatano,
and the Lord spoke to us so powerfully.
na Mungu akanena nasi kwa njia kuu.
On Thursday, this place was on fire.
Alhamisi ya mahali hapa kulikuwa moto.
Friday, it was more fiery.
Ijumaa ilikuwa moto mkali.
Talk of yesterday.
Ukiongea mambo ya jana.
Talk of yesterday.
Ukiongea mambo ya jana.
How many people were here yesterday?
Ni wangapi walikuwa hapa jana?
Talk of yesterday.
Ongea kuhusu jana.
If you were not here yesterday, you missed a lot.
Kama hauko hapa jana ulikosa mambo mengi.
If you're not here on Wednesday, Thursday, Friday, you missed a lot.
Kama uko hapa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na jana umepoteza sana.
But I have a good news for you.
Lakini niko na habari njema kwako.
You are not too late.
Haujachelewa.
Because today we are making a climax of the revival meeting.
Maana leo ndio siku ya mwisho ya mikutano yetu ya revival.
Please, if you can cancel all your plans
Kwa hivyo kama unaweza kataa mambo yako yote na uyafutilie mbali
and be here by 3 p.m.,
na ukuwe hapa saa 9,
I guarantee you, like our pastor will always say,
ninakuhakikishia kama vile mchungaji wanasema
the preacher who is preaching on this altar
ya kwamba anayehubiri katika madhabahu haya
will not make you feel uncomfortable,
hata kufanya usiwe au kuwe na wasiwasi,
because he's preaching a word of now.
maana analihubiri neno la leo, Neno la leo ama neno la sasa, na utaangukia mahitaji yako yote kwa jina la Yesu.
The now word. And that is what we all need in Jesus' name. Are you promising to come in the afternoon and bring somebody?
Leo utaniahidi ya kwamba utakuja saa 9 na ukuje na
Hallelujah. Let me see people that will be here in the afternoon and bring another person.
wacha nione wale watakuwa hapa,
At least bring a friend, because this place is going to be on fire.
maana mahali hapo kutakuwa na moto.
It is interesting that we, the members of World Mission Center,
Inapendeza kuona ya kwamba sisi members wa kanisa hili,
I can easily count how many people came for the revival meetings.
naweza hesabu nikwambie ni watu wangapi walikuja mkutano,
But we, the people,
lakini sisi watu
we were not here.
na tuko hapa
Just few of us, and those that came, God bless you for coming.
ni wachache, na wale mlikuja, Bwana wabariki.
Please don't miss this afternoon.
Kwa hivyo mchana wa leo ama jioni ya leo usikose kuwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Psalms chapter number 121 is a scripture we all know.
Zaburi 121 ni maandiko tunayoyajua.
Psalms chapter 121.
Zaburi 121
It's a very short chapter.
ni Zaburi iliyo na mistari michache sana.
The Bible says,
Biblia inasema kwamba
I will lift up my eyes unto the hills, from where comes my help.
nitayainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi?
My help comes from the Lord, which made heaven and earth.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
He will not suffer thy foot to be moved.
Asiwache mguu wako usongezwe,
He that keepeth thee will not slumber.
asinzie akulindaye.
Behold, he that keepeth Israel shall neither slumber nor sleep.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli.
The Lord is thy keeper. The Lord. Now underline that, because that word Lord is in capital letters.
Piga mstari hapo, kwa sababu hili neno Bwana ni kwa herufi kubwa.
The Lord is thy shade
Bwana ndiye mlinzi wangu.
upon thy right hand.
Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
The sun shall not smite thee by day,
Jua halitakupiga mchana,
nor the moon by night.
wala mwezi wakati wa usiku.
The Lord shall preserve thee from all evil.
Bwana atakulinda na mabaya yote,
He shall preserve thy soul.
atakulinda nafsi yako.
The Lord shall preserve thy going out and thy coming in,
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
from this time forth.
tangu sasa na hata milele.
Underline that, from this time forth,
Piga mstari hapo, tangu sasa na hata milele.
even more.
Sasa na hata milele.
Father, we give you praise and we thank you for your word.
Amen.
We pray for the preaching power for the next few minutes.
Hallelujah.
Give us the revelation and understanding.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to share with us a message this morning.
Niko na ujumbe mfupi jioni ya leo ama mchana wa leo,
Hang on, help is on the way.
ya kwamba msaada wetu uko njiani.
Hang on,
Shikilia,
help is on the way.
msaada wako u njiani.
We live in times of great fear.
Tunaishi nyakati zimejaa uoga.
We live in times of great fear because people don't know what may come tomorrow.
Tunaishi nyakati ambazo zimejaa hofu, maanake watu hawajui kitakachotokea kesho.
When you look at people in Nairobi town, people are so much scared.
Ukitazama watu kule mjini Nairobi, watu wako na hofu.
When you talk to the family members, they will tell you, we don't know what is going to happen next.
Ukiongea na jamii, kila mtu anasema ya kwamba hatujui litakalotokea.
When you look at the economy, we all understand that things are not good and we don't know what will happen tomorrow.
Ukitazama uchumi wa nchi, kila mmoja wetu anajua ya kwamba hauko sawa na
Because you wake up in the morning and the only thing you can see is bad things happening.
Manake ukiamka kila siku mambo ambayo unayaona ni mambo ambayo ni mabaya.
There's a lot of kidnapping, a lot of killing, and a lot of all these bad things that are happening globally.
Kuna mambo ya utekaji nyara, mambo ya uuaji ambayo yanafanyika kila siku duniani.
And this brings to a point of a people living in a life that is unsafe.
Na inafika mahali watu wanaishi maisha ambayo haiko salama.
You feel that, when wherever place you are, you are not safe.
Unahisi ya kwamba kila mahali ambapo uko hauko sawa ama hauko salama.
Even the matatu and the bus you're using, you just feel that a person seated next to you, you are not safe.
Hata ukiingia kwa matatu ama basi, aliyeketi karibu nawe bado unasikia kwamba hauna usalama.
And in most cases, you feel unsettled.
Na katika hali nyingi unasikia kwamba unahangaika.
You feel you are not okay.
Unahisi ya kwamba hauko sawa.
But I came to remind somebody here on this service,
Lakini nimekuja kukumbusha mtu kwa ibada ya leo,
in regardless of all the feelings,
katika hali hizi zote ambazo tunahisi,
there is a great reminder on this day
kuna ukumbusho wa hali ya juu siku ya leo.
that in regardless of everything that is happening around us,
Katika hali yote na mambo yote yanayotendeka,
that we still have a security in the Lord.
ya kwamba tutakuwa na usalama kwa Mungu.
We are secured in the Lord.
Tuko salama ndani ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
How many people have felt like sometimes I'm unsettled, I'm not, I know there are things which are not working? Hallelujah. How many people?
Watu wangapi washaifika mahali wanahisi ya kwamba hawako salama, hawako sawa?
And so getting the reference from the writer, the psalmist,
Tukiangalia mwandishi wa Zaburi,
in Psalms 121, verse, beginning from verse number 1,
Zaburi 121 mstari wa kwanza,
just to get into that, we realize that the children of Israel,
alipofika mahali akaona kwamba wana wa Israeli
they had a moment of going to Jerusalem.
wako katika hali ya kuingia Yerusalemu,
And they had a visitation to Jerusalem 3 times in a year.
na walikuwa wanaenda Yerusalemu mara tatu kwa mwaka.
They were going as a family.
Walikuwa wanaenda kama jamii,
They would march from their nations to the capital city of Jerusalem.
wanatembea kutoka miji yao mpaka mji mkuu wa Yerusalemu.
And so along the way,
Na katikati ya jama njiani
they decided, because the journey is tough,
wakaamuru ama wakasema, kwa sababu safari ni ndefu ama safari ni ngumu,
because they knew where they were going.
kwa sababu walikuwa wanajua wanakoenda.
They were going to the feast.
Walikuwa wanaenda kwa karamu,
They were going to the Passovers.
walikuwa wanaenda Passover,
They were going to the day of Pentecost.
walikuwa wanaenda siku ya Pentekote,
They were going to the tabernacle.
walikuwa wanaenda hekaluni.
And in those days,
Na katika siku ama nyakati zile
going on top of Jerusalem,
kuingia katika mji wa Yerusalemu,
going on top of Jerusalem,
kuenda juu ya Yerusalemu,
that mountain, historically, it was not a good place.
mlima ule kihistoria haikuwa mahali pazuri ama mahali salama.
It was not a good place.
Hapakuwa mahali pazuri.
How many people have ever been to a mountain?
Ni wangapi washaipanda mlima?
How many people?
Watu wangapi?
How many people?
Watu wangapi mshaipanda mlima?
Mchungaji, I think we need to make a trip and take the whole church to Mount Longonot.
Itabidi sasa tupange safari tupeleke watu katika mlima Longonot,
Because people don't know a mountain.
kwa sababu watu ni kama hawaelewi mlima ni nini.
Hallelujah.
Amen.
And so they were going to the top of the mountain,
Walipokuwa wanaenda pale kileleni cha mlima,
top of the hill.
amen,
And they were singing songs.
walikuwa wanaabudu na kuimba nyimbo
Now, along the way,
katika njia, katikati ya njia.
the journey was not smooth.
Safari haikuwa safari nzuri,
The journey was dangerous.
safari ilikuwa safari ya hatari,
And they began to sing songs.
na wanaanza kuabudu na kuimba nyimbo.
They were singing pilgrim songs.
Walikuwa wanaimba nyimbo za kusifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because the journey was tough.
Kwa sababu safari ilikuwa ngumu.
And when I look at the songs they were singing,
Na ninapotazama zile nyimbo walikuwa wanaimba,
because they were in a hopeless situation,
kwa sababu walikuwa katika hali ya mahangaiko pale mlimani.
on a hill, you don't expect help from the hill.
Unajua walikuwa wanangoja msaada kutoka mlimani.
On a hill, rather on the mountain, you don't expect good things to come from the mountain.
Pale mlimani, pale juu ya mlima, walikuwa wanatazamia mambo mema kutoka mlimani.
And now the psalmist begins to write this.
Na mwandishi wa Zaburi akatangulia na kuandika.
He says, I will lift up my eyes unto the hill.
Anasema, nitayainua macho yangu nitazame milimani.
He pauses, then he says, where does my help come from?
Anatulia, anasema kwamba msaada wangu utatoka wapi?
In other words, he's saying that his help does not come from the hill.
Kwa maneno mengine anasema ya kwamba msaada wake haupatikani pale mlimani.
And so I came to announce to somebody here today,
Nimekuja kuambia mtu hapa siku ya leo,
maybe you're walking and the journey is tough.
labda unatembea na safari ni ngumu,
I don't know your hill in your life.
sijui milima iko wapi katika maisha yako,
But I came to declare in this season of divine visitation,
lakini nimekuja kutangaza katika majira haya ya kutembelewa kwa kiungu,
your help does not come from the hill.
msaada wako hautoki milimani,
Your help does not come from the mountains.
msaada wangu hautoki kwa vilele.
Because on the mountains there are idolatries.
Katika milima kuna miungu,
On the mountains there are thieves.
katika milima kuna wezi,
On the mountains there are false religions.
katika milima kuna kuabudu kusiko kwa kweli.
You will find so many bad things happening at the mountains.
Utapata mambo mengi yanayofanyika mabaya katika milima, na milimani hakupatikani mambo mema.
At the hills, you won't see good things. And so the psalmist begins to say,
Na vile mwandishi wa Zaburi anatangulia na kusema, nitayainua macho yangu nitazame milimani.
I will lift up my eyes unto the hill. Then he begins to comfort himself again
Na anaanza kujiliwaza na kujiambia, lakini anauliza swali, msaada wangu utatoka wapi?
by asking a question. Where does my help come from? Ask your neighbor for me, where does your help come from?
Uliza jirani yako, muuliza msaada wako watoka wapi?
I know this is the scripture we all read.
Najua kwamba haya ni maandiko ambayo tumekuwa tukiyasoma,
But do you know that the word of God is new every moment?
lakini unajua ya kwamba neno la Mungu ni lipya kila siku.
Where does your help come from?
Msaada wako watoka wapi?
In verse number 1, we begin to realize
Na katika mstari wa kwanza tunaanza kutambua ama kufahamu
that the psalmist was not making a declaration because he had hope.
mwandishi wa Zaburi amepoteza ama hana imani.
The cry
Katika kulia kwake
was a cry of despair.
ni katika kulia kwa huzuni.
The cry was a cry of depression.
Kulia kwake ilikuwa kulia kwa huzuni.
The cry was a cry of hopelessness.
Kulia kwake ni mtu ambaye hana matumaini.
The cry was a cry of giving up in life.
Kulia kwake ni kulia kwa mtu ambaye amepoteza ama hana imani na maisha yake.
The cry was a cry of pain.
Kulia ni kulia kwa machungu,
It was a cry of disappointments.
ni kulia kwa kuvunjika moyo,
It was a cry of discouragement.
ni kulia kwa mtu ambaye amevunjika roho.
I know I'm talking to somebody right now.
Najua kwamba ninanena na mtu siku ya leo ambaye ameingia katika ibada ya leo
You came to this service and you have a cry of discouragement.
na uko na kilio cha kuvunjika moyo, uko na kilio cha kimawazo, uko na kilio cha machungu,
You have a cry of depression. You have a cry of pain in your heart. You have a cry of sickness in your life.
uko na kilio cha magonjwa katika mwili wako.
I came to announce to somebody here, hang on, for the help is on the way.
Nimekuja kutangazia mtu leo, simama, tulia, kwa maana msaada u njiani.
Hang on, for the help is on the way.
Tulia kwa sababu msaada uko njiani.
Shout hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Shout hallelujah. I'm about to receive my help because I know I am not alone.
Niko karibu kupokea msaada wangu kwa sababu najua siko peke yangu.
Hallelujah.
Amen.
He says, I will lift my eyes to the hills.
Anasema nitainua macho yangu milimani.
Now listen to me.
Nisikilize, mwandishi wa Zaburi
The psalmist knew that his help will not come from the hills.
anajua kwamba vizuri msaada hautatoka milimani, kama vile nilivyosema,
Just like I said, because hills are not promising good things.
kwa sababu milimani hakupatikani mambo mema.
Hallelujah.
Amen.
And there is one thing that the psalmist did in this chapter, in verse number 2, he changes the whole thing.
Na kuna jambo moja mwandishi alifanya katika mlango huu, mstari wa pili, anabadilisha kila mambo.
He says, my help comes from The Lord.
Anasema msaada wangu U katika Bwana.
In other words, he looked at the hills, there was nothing.
Kwa maneno mengine, akatazama milimani, hakuna kitu.
He looked at everything, there was nothing.
Anaangalia kila mahali, hakuna msaada.
And so he
Lakini akasimama,
turned his attention.
akageuka, akasema, katika ibada ya leo
In this service, God wants us to turn our attention
kuna Mungu anataka tubadilike ama tugeuke,
to the Lord.
tumtazamie ama tumwangalie yeye,
Because most of the times,
kwa sababu kila wakati
we don't put our attention to God.
hatumtazamiangi Mungu,
We don't put our attention to God.
hatuna wakati wa kumtazamia Mungu.
We want to look around.
Tunatazamia yale ambayo yametuzingira.
You want to check on your friends.
Unatazamia marafiki wako,
You want to check on the people you know around.
unatazamia wale watu wamekuzingira
At least for them to help you.
ili waweze kukusaidia.
You want the government to come in for you.
Unahitaji serikali iingilie kati kusaidia.
You want the MCA to come in for you.
Unataka MCA wa kwako akusaidie.
And we all remember the story of one lady who said, "Saidia,
Amen. Na tunakumbuka yule mama wa kule Kisumu ambaye alilia akasema, serikali saidia, tafadhali serikali ni kubaya sana, saidia.
saidia tafadhali, tuko mbaya zaidi."
Amen.
We want to turn to people.
Je, tunataka kuwageukia watu watupe msaada?
It is true, it is sometimes very good to turn to people.
Kuna watu wengi wamegeukia watu,
But I want to submit to somebody here.
lakini nataka nihakikishie mtu hapa,
The blessed thing we can all do
baraka ama baraka tunaoweza kuupokea
is to turn our attention to the Lord.
ni kutafuta msaada kutoka kwa Mungu.
Why? Because the God Almighty,
Kwa nini? Kwa sababu Mungu Mwenyezi
He is our real source.
yeye ndiye kiini chetu, ama yeye ndiye mwenye msaada wetu.
Come on, somebody, tell somebody sitting next to you, tell that person, my God is my real source.
Ambie mwenye ako karibu na wewe ya kwamba Mungu ndiye msaada wangu
In this season, as God is changing everything, as God is changing our names, as God is changing our identities, as God is responding to our prayers, our God is a real source.
katika majira haya. Wakati Mungu anabadilisha kila kitu, na kwamba wakati Mungu anabadilisha majina yetu, wakati Mungu anabadilisha muonekano wetu, wakati Mungu anajibu maombi yetu, Mungu wetu ndiye mwenye kila kitu.
That is why the psalmist said, He is my help.
Ndiposa mwandishi akasema yeye ndiye msaidizi wangu, yeye ndiye msaada wangu katika wakati wa kuhitaji.
He is my help in times of need. I don't need to go to friends,
Haustahili kwenda kwa marafiki,
because friends will always disappoint you.
manake marafiki watakushusha moyo.
Who am I talking to right now?
Je, kuna mtu anaendelea siku ya leo?
Do we have church in the house today?
Je, tuko na watu katika nyumba ya Bwana?
Friends will always disappoint you.
Marafiki watakuangusha.
Friends will always tell you,
Marafiki watakwambia niko hapa kwako, nipo hapa kwa niaba yako, tuko pamoja, nitasimama nawe.
I am here for you. We are together. We are standing with you. That discussion ends right there.
Mazungumzo yale yanafika pale wakati umebaki peke yako
When you are left alone and there's nobody, in fact, your friend will tell you, tuko pamoja.
na hakuna mtu. Marafiki kwa kweli watakwambia tuko pamoja, lakini wakati mnaachana,
But when you leave each other, they go and talk against you.
wanaenda na wanaketi kukuongelelea.
They call another friend.
Anapigia rafiki mwingine,
Tell your neighbor, tell a friend to tell a friend.
ambia jirani, ambia jirani, ambia rafiki, ambia rafiki,
Tell a friend to tell a friend about this.
ambia rafiki, ambia rafiki kuhusu haya.
So they go to one friend to the other.
Wataenda marafiki mmoja mpaka kwa mwingine.
If it was in Western,
Kama ni kule kwetu Western, utasikia maneno kama haya.
you hear things like this. Ulisikiako. Wacha nikwambie. Eh? Nilikutana nikasikilizako mpaka koo zote ziishe. Hallelujah. And sometimes they do it very early in the morning.
Na saa ingine wanafanya haya maneno mapema sana.
We talk of revival meetings.
Tunaongea kuhusu mikutano ya uvuvio.
But somebody wakes up and goes to another Friend.
Lakini kuna mwingine alienda na akaambia rafiki yake,
Not holding hands to pray,
si kushikana mikono waombe,
but talking against the other one.
lakini ni kunena kinyume cha mwingine.
Hallelujah.
Amen.
And say, nikwambie.
Ko.
Bwana Yesu asifiwe. You don't know anything.
Haujui lolote.
You just don't know anything.
Hakuna kitu wewe unajua.
That is friendship for you.
Hao ndio marafiki.
That is friendship for you.
Hao ndio marafiki wako.
Ask your neighbor, who is your friend?
Uliza jirani yako, rafiki yako ni nani?
Who is your friend?
Rafiki yako ni nani?
Can you call that friend 1 a.m.?
Unaweza muita huyo rafiki yako saa 7 za usiku.
Or they will look at your call and say, ah, huyo nitaongea naye asubuhi. Hallelujah.
Amen.
Ask your neighbor for me. And so even in these revival meetings,
Na pia katika mikutano hii ya revival
what I hear the Lord saying,
nasikia Mungu akinena,
choose your friends wisely.
chagua marafiki yako kimakini.
You didn't hear that. It is just me and Pastor who had that.
Hakusikia hiyo?
Choose your friend wisely.
Chagua marafiki wako kimakini.
Hallelujah.
Amen.
Why? Because not every friend is a good friend.
Kwa sababu sio marafiki wote ambao ni marafiki.
Your friends, you tell your secrets, your friends, you tell your vision, and they will like, okay,
Kuna marafiki utaambia ndoto zako ama maono yako na waseme aha.
kwani anafikiria anaenda wapi? Hallelujah.
Amen.
And when you think you have a confidence, you think you have somebody you can share with, you realize that everything is on social media.
Na unadhani ya kwamba uko na rafiki ambaye unaweza ambia siri zako, lakini unashtukia kwamba maneno yote, mambo yako yote.
Touch your neighbor, tell your neighbor, choose your friends well.
Guza jirani yako, mwambie kwamba mchague marafiki yako kimakini.
Because sometimes when God wants to visit your life,
Maanake wakati mwingine Mungu akitaka kuyatembelea maisha yako,
people confuse the lines.
watu wanachanganyikiwa laini.
Instead of going to God the source,
Unisikie sauti ya Mungu ambaye ni mwenye enzi,
they go to the friends.
wanaenda kwa marafiki.
And friends can advise you anything.
Na marafiki wanaweza kushauri katika kila kwa mambo yote.
Ah, you have tried this, it's not working. I leave it.
Umejaribu haya, haiwezekani, wachana nayo.
You've tried this, it's not working. Ah, go.
Umejaribu lile, halifanyiki, achana.
Listen to me.
Nisikilize.
Instead of that,
Badala ya hayo,
hang on because your help is coming.
tulia kwa sababu msaada wako unakuja.
Hang on because your help is coming.
Tulia tu, maana msaada wako njiani.
Hallelujah.
Amen.
And so the psalmist
Mwandishi wa Zaburi
focused to the Creator,
alimtazamia Muumba
where the source is.
mwenye mambo yote.
The idea is that
Neno lilikuwa
if God can make this world,
kama Mungu anaweza umba dunia,
then He can surely take care of your life.
kwa uhakika yeye ana uwezo wa kushughulikia maisha.
If God can create all these things we are seeing here on earth,
Kama Mungu aliumba haya mambo yote ambayo tunayatazama huku duniani,
He can surely take care of your life.
kwa uhakika ana uwezo wa kushughulikia mahitaji yako.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, I have a caretaker.
Guza jirani yako, mwambie kwamba niko na
Our God is our caretaker.
Mungu wetu ndiye mwenye kutushughulikia.
Hallelujah.
Amen.
Our God is our caretaker.
Mungu wetu ndiye mwenye kutushughulikia.
And so in Psalms 121,
Zaburi 121
it also reminds us that there are three great ways
pia inatukumbusha njia tatu kuu
God helps us.
Mungu hutusaidia ama hutuletea msaada kwazo.
So the question is, how does God help?
Swali ni je, msaada wa Mungu utatufikia aje?
How does God help?
Mungu atatusaidia namna gani
In this great divine season,
katika majira haya, majira ya kiungu?
how does God help?
Msaada wa Mungu utatufikia namna gani?
How does God help?
Msaada wa Mungu utatusaidia aje?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
How does God help?
Mungu atatusaidia namna gani?
He says,
Anasema
where we just read, He will not suffer thy foot to be moved.
hata uacha mguu wako usongezwe,
He that keepeth thee will not slumber.
asisinzie akulindaye.
Now, how does God help?
Je, msaada wa Mungu utafika kwetu namna gani?
God helps us
Mungu hutusaidia
by watching over us always.
kwa kututazama kila wakati.
In this season of divine visitation,
Katika majira haya ya kutembelewa kwa kiungu,
it is my declaration that God will watch over you always.
natangaza ya kwamba Mungu atakutazama ama atakuangalia kila wakati,
Not sometimes, but always.
si kwa muda fulani, lakini ni kila wakati.
God watches over us always.
Mungu anatuangalia kila wakati.
The Bible says, and He will not allow your feet to be moved.
Biblia inasema ya kwamba hata uacha mguu wako usongezwe.
I declare in this season, God will not allow your feet to be moved.
Natangaza katika majira haya ya kwamba Mungu hatauacha mguu wako usongezwe.
Whether the devil likes it or not, God will not allow your feet to be moved.
Shetani apende asipende, Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
Hallelujah.
Amen.
God will not allow your feet to be moved.
Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
God knows that sometimes your feet can be moved.
Mungu anajua ya kwamba kuna wakati unafika miguu yako ama mguu wako unasongezwa, mguu wako unasongezwa
Your feet can be moved from one place to the other.
kutoka sehemu moja hadi nyingine,
Sometimes from the good place to the bad place.
kutoka kwa sehemu nzuri mpaka sehemu mbaya.
God knows that your feet can be moved
Mungu anajua kwamba mguu wako unaweza songezwa
from encouragement to discouragement.
kutoka katika kuvunjika moyo mpaka kukufa moyo.
God knows your feet can be moved
Mungu anajua kwamba mguu wako unaweza songezwa
from a place of appointment to a place of disappointment.
kutoka mahali pazuri mpaka mahali pa kuvunjika moyo.
God knows that your feet can be moved
Mungu anafahamu ya kwamba mguu wako atasongezwa
from a place of favor to a place of rejection.
kutoka mahali pa imani mpaka mahali pa kukataliwa.
God knows that your feet can be moved
Mungu anafahamu ya kwamba mguu wako atasongezwa
from a place of success
kutoka mahali pa kufanikiwa na mpaka mahali pa kuanguka ama kuisha.
to a place of failure. And that is why he's saying today,
Na hivyo ndivyo anasema leo,
I will not allow your feet to be moved.
sitauacha mguu wako usongezwe.
I came to declare this service
Nimekuja kutangaza ibada ya leo,
that as we enter into a new season,
tutakapoingia katika majira mapya,
God will not allow your feet to be moved.
Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
I wish I had a witness in this house today.
Nataka niwe na mashahidi siku ya leo,
God will not allow your feet to be moved.
Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
Can I talk to somebody right now?
Nataka kunena na mtu siku ya leo, katika ile biashara,
In that business, God will not allow your feet to be moved.
Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
In that family, God will not allow your feet to be moved.
Katika ile jamii, Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
In that career, God will not allow your feet to be moved.
Katika hali ile, Mungu hatakubali mguu wako usongezwe.
Shout in this season.
Nataka utangaze na useme,
Lift up your right hand and shout in this season.
nataka utangaze na useme majira haya
I am not moving.
ya kwamba sitasongezwa, sitasongezwa kiholela.
I am not moving anyhow. Hallelujah.
Amen.
In this season, I am unshakable.
Katika majira haya mimi sitatingika.
In this season, I am unstoppable.
Katika majira haya mimi sitazuilika.
In this season, I am unbreakable.
Katika majira haya
Can I preach like I feel like?
sitashindwa. Amen.
In this season, help me preach, my brother.
Katika majira haya, amen.
In this season, I am unstoppable.
Katika majira haya sitazuilika.
I am unbreakable.
Mimi sitashindwa.
They said I will not make it, but I am going to make it in life.
Walisema sitaweza, lakini nitashinda.
They said I will not go anywhere, but I am on my way.
Walisema siendi mahali, lakini niko njiani.
They said I will not go anywhere, but I am on my way.
Walisema siendi mahali, lakini niko njiani.
Because the Lord has said, He will not allow my feet to be moved.
Kwa sababu Bwana anasema hatakubali mguu wangu usongezwe.
Who am I talking to?
Na maneno na nani?
The Lord will not allow your feet to be moved.
Bwana hatakubali mguu wako usongezwe.
Shout yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Why? Because He watches.
Kwa sababu nini? Kwa sababu anakuona, anakutazama, anakuangalia,
He watches over you. He watches over you. He This is my God, a God that watches.
Huyu ni Mungu wangu, Mungu ambaye ananitazamia.
The Bible says, hallelujah, He watches over me and He will not slumber.
Biblia inasema amen, ananitazamia yeye, hatasinzia.
He does not sleep. Hallelujah.
Amen.
Our God does not sleep.
Mungu hatasinzia,
He watches over you 24/7.
anakutazamia masaa 24.
You know, wicked people are very stupid.
Unajua kuna watu ambao hawajielewi.
They are very stupid, wicked people. Wicked people are very foolish.
Watu waovu ni wajinga,
They are very foolish.
ni wajinga
Because they bring their magicians together.
kwa sababu wataleta waganga wao pamoja,
They bring all the incantations together.
wanaleta wapiga ramli pamoja,
They throw pieces together.
wanarusha vipande vipande pamoja.
Just like the preacher man told us, they sometimes even take your piece of cloth
Saa ingine wanachukua vitambaa ama nguo zao
and they do all that they want to do.
na wanafanya mazingaombwe yote.
They are foolish because at time comes they go and sleep.
Ni wajinga kwa sababu kuna nyakati ama majira atafika walale, lakini Biblia inasema
But the Bible says, he who watches over you will not slumber, will not sleep.
yeye akutazamie hatasinzia wala hatalala.
Who am I talking to?
Na neno la nani?
He who watches over you, my brother, my sister, he does not sleep.
Yule ambaye anakutazamia, ndugu yangu, dada yangu, hatalala,
He does not take a sabbatical leave.
hatachukua muda wa kupumzika.
Hallelujah. He does not take rest.
Amen. Yeye hatapumzika.
In fact, the Bible says, for the sake of my people, I will not rest.
Biblia inasema kwa sababu ya watu wangu sitapumzika.
Who am I talking to?
Na nena na nani?
The Lord is saying, I will not sleep.
Bwana anasema
I will not sleep.
silala, sitasinzia.
They called you names.
Wamekuita majina.
Hallelujah.
Amen.
When the wicked man called you names, when they went to sleep, the Lord was not sleeping.
Wale waovu wanakuita majina wanapoenda kulala, Mungu hatalala.
And so he came with a pen and he cancelled whatever that was written.
Amen. Lolote ambalo liliandikwa, nimekuja kutangaza lolote ambalo ni kinyume, ambalo limeandikwa kinyume nawe, Bwana Mungu mwenye enzi, kwa sababu halali, anakuja na kukanso.
I came to declare anything negative that was written against you, the Lord God Almighty, because he does not sleep, he's now canceling it now. Every code that was written against you on this altar, I came to announce every code is cancelled.
Amen. Lile lolote liliandikwa kwa Aha. Amen. Aha. Yes.
Is cancelled.
Mm-hmm.
Every debt, it is cancelled.
Amen. People.
Every sickness, it is cancelled.
Yes. Amen.
Every rejection, it is cancelled.
Yes. Amen.
Every punishment, it is cancelled.
Oh yes. Amen.
Every judgment, it is cancelled.
Amen. Yes. Amen.
It is cancelled.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
They call you bad names, but I came to announce it is cancelled.
Wamekuita majina. Amen. Oh yes.
You have a good name.
Amen.
You have a good name. You have a new name.
Yes.
You have a new identity.
Amen. Uko na jina mpya.
Hallelujah.
Amen.
They told you, you will not go anywhere.
Walisema wewe ni mbali, lakini nimekuja.
But I came to tell you, you are going somewhere.
Unaenda mahali.
They told you, with your papers, you will not go anywhere.
Walisema kwa makaratasi yako hakuna mahali utaenda.
But I came to tell somebody, you are stepping into your destiny.
Nimekuja kuambia mtu, hatua zako zinakuelekeza mahali.
You are stepping into your power. You are stepping into your dominion.
Unaenda katika hatima yako, unaenda katika hatima yako.
You are stepping into a new season.
Amen.
You are stepping right there.
Oh yes.
Shout hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Shout hallelujah.
Amen.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
My God does not sleep.
Mungu wangu yeye hasinzii.
Turn to neighbor, tell your neighbor, my God, I don't know about your God, but my God does not sleep.
Ambia jirani, Mungu wangu, sijui Mungu wako, lakini Mungu wangu halali.
He watches over me.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes you are praying, you are praying,
Nyakati nyingi. Amen.
Huoni jambo lolote, unajiuliza, je, Mungu amelala?
Until you're asking yourself, when God is sleeping, why is God not answering my prayers?
Mbona Mungu hajibu maombi yangu?
I have prayed and prayed, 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 prayed.
Omba, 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 omba.
I have heard preachers say, push. You see, I have heard preachers say, push.
Nimesikia mchungaji mwingine akisema kwamba sukuma.
I have gone to meetings and I have heard preachers say,
Nimeenda kwa mikutano na nimesikia wachungaji wakisema
for you to see the help of God,
ili ukaweze kupata msaada wa Mungu, sukuma.
push. And so you're telling me, Apostle, I have been pushing and nothing is happening.
Nimesukuma lakini hakuna kinachotoka.
I have been pushing and nothing is happening.
Nimekuwa nikisukuma, hakuna linalotendeka.
I came to let somebody know, hang on.
Nimekuja kuambia mtu, shikilia, msaada u njiani.
Your help is on the way. Hang on. Your help is on the way.
Msaada unakuja.
Hallelujah.
Amen.
Your help is on the way.
Msaada wako unakuja.
Hang on.
Amen.
Your help is on the way.
Tulia, msaada wako njiani.
My sister, listen.
Dadangu, sikiliza.
Sikiliza, my sister.
Oh yes.
Even if your hair looks like umeweka steel ndani yake, hang on.
Hata kama msaada wako. Amen.
Your help is on the way.
Shikilia, msaada wako njiani.
Hallelujah.
Amen.
Inawezekana ya kwamba wakati mwingine unapocheka unakaa kana kwamba unalia, lakini nimekuja nikwambie, hang on.
Oh yes.
Your help is on the way.
Amen. Msaada wako njiani.
Because this is a new season for you.
Haya ni majira mapya kwako.
Hallelujah.
Amen.
Your prayers have been answered. Your prayers have been answered because God never sleeps.
Maombi yako yamejibiwa, maana Mungu halali.
The God of Worldwide Mission Center never sleeps.
Mungu wa World Mission Center hatalala.
The God of Worldwide Mission Center never sleeps.
Mungu wa World Mission Center halali.
He is ready, ready to connect people
Ako tayari, ako tayari kuunganisha watu kwa hatima zao.
to their destiny. He is ready to connect people to their destiny.
Ako tayari kuunganisha watu kwa hatima zao.
The God of Worldwide Mission Center, I don't care what was spoken against you.
Mungu wa World Mission Center, haijalishi wamesema nini kukuhusu, lakini jambo najua, huyu ndiye Mungu,
One thing I know, this is the God, the God that never sleeps.
Mungu ambaye halali.
He's about to take people to places.
Kuna mahali anapeleka watu wake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why?
Kwa nini nasema hii?
Why am I saying this?
Kwa nini?
This God is so sweet.
Amen.
Mom, God works in the ways we cannot see.
Mungu anatembea kwa njia ambazo hatuwezi fahamu.
When you are not seeing anything, He sees.
Wakati hauoni kitu, yeye anaona.
When you are not seeing clearly, He sees you clearly.
Wakati hauoni vizuri, yeye anaona vizuri.
He works in the ways we cannot see.
Anafanya mambo katika njia ambayo hatuwezi ona.
If I were you, I could sing with my brother Don Moen and say, God will make a way where seems to be no way.
Mungu atafanya njia mahali ambapo kunaonekana hakuna njia.
Can you do that, my brother? He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his eye. With love and strength for each new day. He will make a way for me. He will make a way. Come on. God will make a way where there seems to be no way. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me close. He walks
For his children,
He will make a way. He will make a way.
Is making a way for somebody here.
Ya kwamba Mungu anafanya njia kwa mtu hapa.
Hallelujah.
Amen.
Where they put a full stop.
Amen.
Where they put a full stop.
Mahali wameweka kikomo.
Can I be a prophet a little bit?
Wachani niwe nabii wenu siku ya leo.
Where they put a full stop.
Wakati waliweka kikomo,
If I was in my mother's womb 9 months,
nikiwa katika, kama nilikuwa tumboni mwa mamangu miezi 9,
and the devil tried to put a full stop in my life,
na shetani akataka kuweka kikomo katika maisha yangu,
and today I'm preaching this word to you.
na siku ya leo nalihubiri hili neno kwako.
I declare where they put a full stop in your life,
Natangaza mahali waliweka kikomo katika maisha yako,
God is making a way.
Mungu anafanya njia.
God is making a way.
Mungu anafanya njia.
Under the sound of my voice, let God begin to open those ways in your life.
Amen. Wacha Mungu akaanza kufungua hizo njia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. He works in the ways.
Amen. Anafanya njia.
He works in the ways we cannot even see.
Anafanya katika njia. Anafanya katika njia ambazo hatuwezi ona.
That is why.
Kwa sababu
That is why. As we hang on,
tunapotegea ama tunapotulia.
we are not just hanging on.
Amen.
We are hanging on knowing that God makes a way.
Tukijua kwamba Mungu anafanya njia.
God makes a way.
Mungu anafanya njia.
God makes a way.
Mungu anafanya njia.
God makes a way, Pastor Frank.
Mungu anafanya njia.
God makes a way.
Mungu anafanya njia.
One person sang, he said, He is the way maker.
Mtu mmoja akasema,
Hallelujah.
yeye ndiye anafanya njia.
How many people knows that our God is a way maker?
Wangapi wanajua kwamba Mungu wetu anafanya, anatengeneza, ni mtengenezaji wa njia.
Way maker. Miracle worker.
Amen.
Promise keeper.
Amen.
That is my God.
Huyo ndio Mungu wangu.
Way maker.
Amen.
Miracle worker.
Fanya miujiza.
In this season, that is your God.
Yes. Amen.
Way maker.
Yes.
Miracle worker.
Amen.
That is my God.
Yes.
And that is your God too.
Yes. Amen.
Aha. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Can you stand up on your feet and declare that? Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Turn to neighbor, tell the neighbor, He is my waymaker.
Amen.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Hallelujah.
Amen.
He says, even when I don't know how he works, Light in the darkness, my God,
That is who you are.
That is who you are.
That is who
That is who you are.
That is who you are.
That is who you are. Come on, somebody get yourself in the mood of prayer. Begin to pray. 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 Begin to pray.
Oh, you're making a way.
Pray. Open your heart. Open your mouth. Begin to pray. Begin to pray in the Spirit. As you tell God, that is who you are. That is who you are in my life. Oh yes, Lord. You are the way maker in this new season. You are the way maker in this new season. You are the way maker in my projects. You are the way maker in my life. You are the way maker in my dreams. You are the way maker in my visions. You are the way maker. You are the way maker. You know the way. You are the way maker. Abba Father, we call you today on this new season. We declare you are the way maker, a miracle worker. Work out a miracle. Work out a miracle. Oh God Almighty, we pray on this altar. Let the miracle of God be the evidence of your power. Let the miracles be the evidence of your power. You are the way maker. Somebody get yourself into a mood of prayer. Pray, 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 pray. Come on. The help is on the way. Come on. The help is on the way.
Thank you, Father, my God, for the
Come on. The help is on the way. Somebody hang on. The help is on the way. You want to finish your education. Hang on. The help is on the way. You want to finish your career. Hang on. The help is on the way. God will never late. God is never late. God will never come to you late. He comes at the right time. He comes at the right time. Hang on. Hang on.
Yes, Lord.
Hang on.
Mighty God, My God.
Hang on. The help is on the way.
Name of Jesus.
Help is on the way.
Thank you, Lord, Father, do something in your Do something in your
I see you in the future. You look much better than you look now. I see you in the future. You look much better than you look now. Can I prophesy? I see you in the future. You look much better than you look now. Listen. Can everybody lift up those hands before the Lord?
Tuinue mikono yetu juu kila mtu.
Oh, hallelujah.
And if you don't have hands, please don't lift them, because God cannot ask you to do something that He knows you can't do.
Mungu hata kukuombea ufanye jambo ambalo huwezi.
Yes, Jesus. Lord, Father, my God, you know.
I see people here.
Oh,
Natazama watu hapo.
Jesus. Oh,
In the future,
Maisha miaka ijayo,
future means tomorrow.
Jesus. Oh,
Future means from tomorrow.
kuanzia kesho,
Your life looks much better than you look now.
maisha yatakuwa sawa kuliko yalivyo leo.
Can I prophesy like I feel like?
Amen.
Your life looks much better than you look now.
Maisha yako yatakuwa sawa kuliko ulivyo leo.
Lift up those hands before the Lord.
Yes,
Inua mikono juu ya mikono yako juu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
I remember there is a song that says, I see you in the future. You look much better than you look now. I see you in the future. Yes. You look much better than you look now. My You look much better than you look now.
Oh yes.
If I have somebody here who will say, I want my future to be much greater. My future to be much greater. Who am I talking to? Who am I preaching to? I see you in the future. You look much better.
Hallelujah. Hallelujah.
Much better.
Oh yes.
Much better.
Jesus.
Much better.
Hallelujah.
Lift up those hands before the Lord once again. Open your mouth and tell God,
Much better, much better, much better.
I am hanging on for my help is on the way.
Much
I look much better in the future than I look now.
Hallelujah.
Your future is greater.
Yes, Lord.
Your future is greater.
Yes,
Oh yes.
Your future is greater.
Jesus.
Oh yes.
God is saying your future is greater.
Lord.
Amen.
Better, Lord.
Your future is greater.
Yes, Lord.
You've been strong. God, I know him.
Amen.
I know. He says your future is much greater.
Oh yes.
Hallelujah. Hallelujah.
If you're sick in your body, begin to receive your healing right now.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
If you're sick in your body, begin to receive your healing right now.
Yes. Oh yes.
This God I'm talking about, He's a God that had no medicine, yet they called him the healer.
Amen. Oh yes. Amen. Yes. Amen.
This is my God.
Yes.
He didn't have any medicine, but they called him the healer.
Amen. Oh yes.
He didn't have any medicine, but they called him the healer.
Amen. Oh yes.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
This God who is sending your help on your way. Jesus had no servants,
Hallelujah.
yet they called him the master,
Hallelujah.
because he is the master over every storm in your life.
Amen.
He is the master over every storm in your life.
Oh yes.
They even call him a teacher without a degree.
Amen.
That is my God. He knows how to make a way.
Yes, Lord.
I want you to hold the hands of your neighbor. We do different today. Hold the hands of your neighbor. Grab the hands of your neighbor. Two.
Hallelujah.
Come on, with your two hands.
Hallelujah.
Two people, two people. Did you hear what I said?
Yes, O God the Father, we thank you, Lord.
Now lift up those hands for the Lord.
Yes, Lord.
Father, in Jesus' name,
In the name of Jesus, bless you.
in one accord, we agree as a church
Yes, Lord. In the name of Jesus.
that you are doing thing.
Yes, Lord.
You are doing a new thing.
You doing Yes, Lord.
We are in a season of our visitation. I pray in the name of Jesus, Lord, under the sound of my voice, as your people are hanging on you, Lord, release your help.
Jesus.
Release your help, oh God.
Amen.
Release your help, oh God.
Yes.
Some of them are sick.
Amen.
I pray, release your help.
Oh yes.
Some of them are disappointed.
Oh yes.
I pray that you release your help.
Amen.
Some of them are afflicted.
Oh yes.
I pray that you release your help.
Amen.
Some of them are down.
Oh yes.
I pray that you release your help.
Amen.
Lord, I declare Prophetically, that you are changing names, you are changing situations, you are changing issues, you are healing families, you are healing the church, you are healing the nation.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
In the name of Jesus, you are healing our lives.
Amen.
I declare today, my God and my Father, may you heal our lives.
Oh yes. Amen. Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
There is somebody in this service, oh God, they don't know what to eat.
Oh yes. Oh yes. Amen.
I pray today, because in the economy, my God and my Father, you fed 5,000 men.
Oh yes. Amen. Oh yes.
I declare today, release a miracle in the mighty name of Jesus.
Amen. Oh yes. Amen.
I declare today, as your people hold their hands together, as a church, my Father, you are doing a new thing in the name of Jesus.
Hallelujah. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
In history, my God and my Father, you are doing a new thing in the history in the name of Jesus, because you are the beginning and the end, oh God.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
In the mighty name of Jesus, I declare today, may you appear to somebody as a mighty counselor.
Amen. Hallelujah. Amen. Oh yes. Amen.
Appear to somebody as a mighty counselor, as a Prince of Peace.
Oh yes. Hallelujah. Amen.
Appear to somebody as a great Savior.
Oh yes. Amen.
Appear to somebody as a great Savior.
Oh yes.
In the name of Jesus, I declare today, you are taking us from the miry clay.
Amen. Hey. Oh yes. Amen. Oh yes.
You are taking us from the miry clay.
Amen. Oh yes.
In the name of Jesus, I declare our lives will never be the same again.
In the name of Jesus. Amen. Oh yes.
On this altar, I decree and declare, Jehovah God Almighty, there is no force of darkness that will go against you.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
In the mighty name of Jesus, I decree and declare, by the grace of God, a season has changed.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
By the grace of God, a season has changed.
Amen.
By the grace of God, a season has changed.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Hallelujah.
As we are holding hands together, listen, this is a prophetic word for somebody.
Amen. Oh yes.
It is a prophetic word for somebody.
Amen.
As we are holding hands together, this is what I hear the Lord saying.
Oh yes. Amen.
He's changing your garments.
Oh yes.
Somebody here, God is changing your garments.
Amen.
God is changing your garments as a sign of your new season.
Oh yes. Amen.
God is changing your garments.
Oh yes.
Receive that prophetic word.
Amen.
It is your prophetic word.
Oh yes.
God is changing your garment.
Amen.
Even those that are watching online, God is changing your garment.
Oh yes. Amen.
It's a new season for you.
Oh yes.
It's a new season for you.
Amen.
God is about to usher people from the moment of rejection to a place of reception.
Oh yes. Amen. Oh yes.
God is ushering people into their new destination.
Amen. Oh yes.
From rejection to a place of reception, where they told you they will never receive you.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
You are being received back. You are being received back.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Yes. Hallelujah.
You are accepted. In the mighty name of the Lord.
Amen. Yes.
Be accepted. Be accepted.
Amen. Yes.
Be accepted. Be accepted.
Amen.
Be accepted.
Yes.
Be accepted.
Amen. Amen.
Now, in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Father, we give you praise.
Amen.
Father, we give you glory.
Oh yes.
We give you glory, Jehovah.
Amen.
There is no one like you.
Oh yes.
Lift up those hands before the Lord.
Oh, Father, we give you praise.
Amen.
Father, we give you praise.
Oh God, we give you praise.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Oh, we give you praise.
Thank you, Lord.
We give you praise, we give you praise. Shukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho amefanya katika maisha yako. Fungua kinywa chako mwambie Bwana asante kwa sababu Baba umenitembelea Baba. Mungu umefungua njia Baba. Umefungua njia Baba kwa ajili yangu Baba. Amwambie Bwana asante. Asante kwa sababu umebadilisha mavazi yangu Baba. Umeniondolea kudharauliwa. Umenipatia kukubaliwa Baba. Umenipatia kibali Baba. Umeniondoa kutoka kwa magonjwa. Umeniingiza katika kuponywa. Umeniondoa katika ukosefu. Umeniingiza katika upato Baba.
Umeniondoa katika aibu, umeniingiza katika utukufu. Come on, fungua kinywa chako, mshukuru Baba, mwambie Baba, ninakutukuza kwa sababu ya mahali umeniingiza Baba. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa neema, Mungu uinuaye Baba, wainua maskini Baba, wawaketisha pamoja na wafalme. Asante Baba. Kama uko hapa mchana wa leo, tukiwa katika hiyo hali ya maombi, na uko na hali maishani mwako zile ambazo tunaita no way situations, no way situation. Wewe unaweza elezwa kama mtu amefika mahali ambapo hauoni njia mbele, nyuma, wala upande kwenye maisha yako, na unasema mimi mahali nimefika hakuna njia ninaona mbele, ninaona giza, ninaona kuangamia, ninaona kuisha. Leo Mungu anafanya njia kwa ajili yako. Today the Lord is making a way for you. Na kama uko hapo na wewe ni mmoja wale ambao tumesema unaona sioni njia, mimi ninaona kuangamia, nikiangalia jamii yangu sioni njia, nikiangalia maisha yangu sioni njia, nikiangalia watoto wangu sioni njia, mimi nimefika mwisho, sioni njia. Nauliza kwa heshima dakika moja peke yake, utoke hapa mbele tuweze kuomba pamoja kwa jina la Yesu. You're not seeing a way, na unamwambia Bwana, make a way for me. Bwana nifanyie njia. Kwa haraka sana, dakika moja, kama uko na ujasiri wa kutokea, njoo hapa tuweze kuomba pamoja kwa jina la Yesu. Anafanya njia mahali ambapo panaonekana hapana njia. Hallelujah. He makes a way where there seems to be no way. Are you there and you're saying, yes, I need a prayer? Ndio, mimi ninahitaji ombi hilo. Kama uko pale and you're so courageous, just come. Usiangalie ni nani anatokea, usiangalie ati ninangojea nione watu wametokea nitokee. Kama uko pale, just come, let's pray for you. God will make a way for you. God will make a way for you. Hallelujah. Nimeangalia wakati watu wa China wamekuwa wakitengeneza barabara, na unaona mahali ambapo hapakuwa na barabara, palikuwa na mwamba na mawe, palikuwa na mlima. Ninaona kwingine kumekuwa ni mto, lakini mwanadamu kwa hekima yake anakuja na mashini, anachimba, anaziba daraja. Mahali watu walikuwa wanavuka mto inakuwa ni barabara, mahali kulikuwa ni mlima inakuwa ni barabara. Kama mwanadamu Mchina ako na katapira zinatengeneza barabara, na mahali kulikuwa hakuna njia kunakuwa na njia. How much more can God make a way? Je, Mungu anaweza fanya njia kwa njia kubwa namna gani? He has every apparatus. He has every equipment. He has every machinery. Mungu ako na mashini za aina zote kwa jina la Yesu. Inua mikono yenu mbele za Bwana jana wa leo kwa jina la Yesu. Na sisi ambao tuko kule nyuma, hebu tuinue mikono yetu tuwaelekeze hawa kwa jina la Yesu. Let God make a way for them. Let God make a way for them. God make a way for them, oh God. Baba, tunaombea kwa jina la Yesu. You are the way maker. You are the way maker. You are the way maker. Hakuna mashini hauna Baba. Hakuna mashini hauna Baba ya kubadilisha milima iwe njia, ya kubadilisha daraja ziwe njia, ya kubadilisha ukuta uwe njia. Baba, ninaomba wafanyie njia Baba, wafanyie njia Baba. Badala ya kuaibika watainuliwa, badala ya kulia watacheka, badala ya kuisha wataendelea, badala ya kuangamia wataishi tena Baba, badala ya kuchekelewa Baba, watu watasifu Mungu wao kwa jina la Yesu. Tenda Baba, Tenda Baba, receive the way from the Lord. Receive the way from the Lord. Receive the way from the Lord. I say now receive the way from the Lord. I say now receive the way from the Lord. Let God make that way for you. That from today, 30th of March, the year 2025, utasema I went to the church and God made a way for me. I went before the presence of God and God made a way for me. Receive it in Jesus' mighty name. Pokea hiyo njia, pokea hiyo njia. Bwana akomboe njia, Bwana achimbe njia kwa utukufu wa jina lake. Bwana, tunakupa sifa na utukufu. O, jina lako liinuliwe na litukuzwe Baba, kwa sababu ya yote Baba uliyotenda. Thank you for your servant, O God. Thank you for a wonderful message, O God. We are hanging on. We are hanging on. We are hanging on. Don't hang up, hang on. Don't hang up, hang on. Usiondoke, shikilia kwa jina la Yesu. Pokea sifa Baba na utukufu wote Baba. Bariki hata na mtumishi wako Baba majira haya Baba, endelea kumuinua Mungu, tunaomba Baba kwa jina la Yesu. Mafuta yakazidi kutiririka ndani yake, akazidi kuwa baraka kwa watu wengi kwa jina la Yesu. Bwana, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu mchana wa leo Baba, mahitaji ya kifedha kwa kutukuza, maana wewe ni tajiri wa vitu vyote Bwana. Mahitaji ya familia zetu wewe unaweza Baba, hakuna lolote ambalo ni nzito na ngumu machoni pako. Uwe nasi, tuongoze ewe Mungu tunaporudi jioni ya leo Baba, uwepo wako tunaomba mbingu zisifungwe kwa jina la Yesu. O, tunaomba mbingu ziwe wazi, mbingu ziwe wazi. May the heavens be open for us again, O God, for the glory and honor of your living name. We thank you and we honor you. In Jesus' mighty name, we all pray and we give the Lord a mighty, mighty clap. I say, give the Lord a mighty, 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 mighty clap.